Ana historia kubwa sana ya kwa mchezo wa mpira wa miguu, kwa ile kauli yake aliyoitoa mwishoni mwa mwaka 1988 pale Mkwakwani Stadium, ambapo alikuwa mgeni rasmi kwenye mchezo baina ya Coastal Union na African Sports kule Tanga. Akazungumza, Tanzania imekuwa kama kichwa cha mwendawazimu, hata walevi wanajifunzia kunyoa. Kauli ile sasa inafika mwaka wa 30. Unaona kama kaitoa juzi tu, miaka 30. Bado hatujafuta ile kauli, bado hatujafikia level ya kutamba. Lakini sisi tunamwita mzee wetu Mzee Mwinyi aje ashuhudie burudani ya mchezo wa mpira wa miguu kutoka Simba. Tunaamini ujio wake ni baraka kama mzee mwenye heshima kubwa katika nchi, ndio senior citizen number 1 kwa hivi sasa, kwa sababu katika seniority yeye ni rais mstaafu wa awamu ya pili. Rais mstaafu wa awamu ya kwanza ameshakwenda mbele ya haki. Kwa hiyo yupo rais sitting president, yupo rais wa awamu ya nne, yupo rais wa awamu ya tatu, yeye ni senior rais wa awamu ya pili aliye hai. Tumemwita mzee wetu, tunaamini atatupa baraka kwenye mchezo huo.
Mchezo mzuri, na sasa nafuta lile neno la kwamba Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu. Ile anaotaka anajifundisha kutaka kunyoa atunyoe sisi. Sasa kwa nyewe ndio vinyozi.